Mtu mwenye destiny kubwa, kuna vitu muhimu sana ambavyo lazima uvinote na uvielewe kabisa. Kama unatamani kabisa Mungu afanye mambo makubwa kwenye maisha yako, kama unatamani kufanya mambo na kuandika historia katika hii dunia, ninakuomba sana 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 uweze kunoti hivi vitu, na mimi naamini ya kwamba Mungu atavitimiza kwenye maisha yako. Amen. Tunasoma Biblia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Nasoma kwa jina la Yesu. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amen. Tunasoma tena Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na nyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Amen. Amen. Tunaweza kupigia neno la Bwana makofi tena. Ninaongelea mambo ambayo inahusu hatima au destiny. Destiny kila siku nazoea kuihubiri hapa, na nasema ya kwamba destiny au hatima ndio kile kitu ambacho Mungu alikuumbia, ndio sababu iliyofanya Mungu akulete duniani. Mungu hajakuleta duniani kwa bahati mbaya. Mungu hajakuleta kwenye familia yako kwa bahati mbaya. Mungu hajakuweka kwenye nchi yako kwa bahati mbaya. Yaani kwenye hiyo position ambayo Mungu amekuweka, kwenye nafasi popote ambapo Mungu amekupeleka duniani, Mungu hajakupeleka hapo kwa bahati mbaya. Kuna kitu ambacho Mungu anataka akifanye kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Na nikwambia kwamba ukiishi bila kutamani kutimiza mpango wa Mungu kwenye maisha yako, yani maisha yako inakuwa haina sababu. Usiishi kwa ajili ya maono yako kwamba mimi nina maono, mimi nina ndoto, mimi nina vision ya kufanya hiki na hiki. Usiishi kwa ajili ya maono yako, lakini ishi ili utimize kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako, sababu Mungu alikuumba na alikuwa na kusudi. Haleluya. Mungu, Biblia inasema hivi, wakati Mungu amewaumba Adamu na Hawa, aliwaweka kwenye bustani ya Edeni, aliwaweka duniani, alikuwa na vision, alikuwa na maono, alikuwa ameandalia destiny. Na destiny ambayo anasema Mungu akawafanya kwanza watu kwa mfano wake, kisha akawafanya kwa sura yake, akawaweka duniani hapa ili watawale juu ya samaki, watawale juu ya bahari, watawale hata ndege. Yaani ndege ambayo iko na ruka, iko angani, lakini wewe ambao unakanyaga udongo, Mungu alikuweka hapa duniani ili utawale ile ndege. Anaihakikishia wakati anaambia Yeremia, anasema mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, ni mpango wa amani, wa kukupa tumaini siku zako za mwisho, sio siku za jana ambazo zimepita. Inawezekana jana ulilia, inawezekana Januari mpaka saa hii ungali na maswali ambayo hauyapata majibu, lakini acha nikwambia kwamba mawazo ya Mungu kwa siku zako za mwisho, mwisho inaanzia tu hii sekunde ambayo niko naongea hapa ya kufuata. Mwisho inaanzia tu tukimaliza hii ibada. Mwisho inaanzia kesho. Mwisho inaanzia mwaka kesho. Mwisho inaanzia mpaka utaondoka hapa duniani. Mwisho wako, Mungu anasema ya kwamba ile mwisho Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Haleluya. Kwa hiyo ya jana imepita, haijalishi ilikuwa na uchungu kiasi gani, lakini ya kesho ndio ya muhimu na ndio ambayo unatakiwa ushangilie magharibi ya leo. Nataka nisikie mtu mmoja akishangilia mawazo ya Mungu ya amani ambayo anamuwazia kwa siku zake za kesho. Haleluya. Lakini kuna mambo tatu ambayo nasema nataka tunote mimi na we magharibi ya leo. Kwa mtu yeyote ambaye ana destiny kubwa sana, kuna vitu tatu ambavyo unatakiwa uelewe. Na kitu cha kwanza ni kwamba Mungu haanzi kitu katika ukamilifu au haanzi kitu katika uzuri. Kila kitu ambacho Mungu anakianza ambacho ni kikubwa sana, Mungu anakianza katika zero, anakianza katika kudharauliwa, anakianzia chini na anakiinua juu baadaye.
Mwanzo, tusome Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa nchi wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nchi. Haleluya! Unaona, Mungu yeye mwenyewe wakati anaanza kuumba dunia, niko nakwambia kwamba destiny kubwa inaanziaga kwenye zero, inaanziaga kwenye utupu, inaanziaga sehemu ambayo kuna giza. Mungu wakati anaumba dunia, Biblia inasema ya kwamba dunia ilikuwa tupu, ilikuwa giza, ilikuwa haina kitu, ilikuwa haina form yoyote, ilikuwa yani kama sijui nieleze namna gani, lakini ilikuwa kama vile haiko. Na hapo ndio Mungu alianzia kazi. Mungu akasema kwanza nuru iwe, nuru ikawa. Akatenga usiku na mchana. Mungu akaanza kuumba vitu, akaanza kuumba vitu, akaanza kuumba vitu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akaumba vitu vyote. Wakati alimaliza kuumba vitu, ndo akamweka Adamu hapo. Mungu anaonaga ukubwa sehemu ambayo kuna zero. Haleluya. Daudi wakati alikuwa anachunga kondoo, alikuwa mtu ambaye hafanani, ananukia mavi ya kondoo, yani yuko kule shamba shamba tu, mpaka hata wakati nabii anakuja kwa baba yake anasema nakuja hapa tufanye ibada ya kumpaka mtu mafuta. Baba akaleta watoto ambao alikuwa anaona kabisa wanafanana, yani wana sura ya kukua wafalme, lakini kwenye macho ya Mungu, kwenye mpango wa Mungu, destiny yake ilikuwa kwa yule mtu ambaye amesahaulika shambani, ndio Mungu alikuwa amemchagua. Sababu Mungu yeye anaona tofauti na wanadamu. Mungu anaona kule shambani ili akupeleke kuwa mfalme. Haleluya, haleluya. Yusufu ambaye alikuwa na destiny kubwa ya kuwa waziri mkuu, lakini maisha yake haikuwa anaonyesha ile uwaziri hata kidogo. Yaani alikuwa ku zero zero, umetupa kwenye shimo shimo, yani hauwezi kujitoa mle. Mvua ikinyesha, maji ikijaa mule, si unakufa? Hata ulipaze sauti, niko huku, hakuna mtu wa kukuona huko. Yani wale kaka zake walipiga hesabu, huyu tukimtupa huku atakufa. Ile yote ilionyesha zero kwenye maisha ya Yusufu, ilionyesha kwamba yule ameshakufa kwa namna moja. Wakamtoa huko, akasema basi hivi angali na survive, ngoja tumuuze, ataenda kufia kule utumwani. Mtumwa anafanya kazi ngumu, unafanya kazi, unabeba mzigo ya kukuzidi kilo mara 10, lakini yote ile Yusufu alipitia. Anasingiziwa, anaenda gerezani. Gerezani, umeshakusikia mtu anatoka gerezani tu, gerezani leo leo unatoka na unaenda kuwa premier ministre. Ni Mungu tu. Mtu mwenye destiny kubwa lazima upitie kwenye zero, lazima ufanane kama vile hauko, lakini Mungu baadaye atahakikisha kwamba anatimiza destiny yako. Haleluya. Mwanamke huyu anaitwa Esther, alikuwa yatima, yuko kwenye nchi ya kigeni, hana baba, hana mama, hana nguo ya nzuri ambayo unaweza ukapita nao mbele za mfalme. Wengine walikuwa wameandaliwa, wengine walikuwa watoto wa majenero, walikuwa watoto wa matajiri, walikuwa watoto wana majina. Yeye hana jina. Imagine tu yani analelewa na mjomba wake. Mjomba inamaanisha ule mjomba ndio alikuwa kila kitu kwake. Hawaandike bibi mke wa Mordekai kama alikuwa anampatia chakula, haiandikwe. Lakini Esther ule ambaye alikuwa hafanani, hana forme yoyote ile, hana makeup, hana vazi la heshima, lakini alipopita mbele za mfalme, mfalme akasema ndio huyu. Na kutabiria magharibi ya leo, acha wakuone zero, acha wakuone haufanani, acha wakuone kwamba hauko, lakini nikuambie katika maono ya Mungu uko, na ipo siku kitaeleweka. Sema kitaeleweka tu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu haanziage juu, Mungu anaanzia from zero na anakufanya hero. Mungu anakuanzia from zero na anakufanya millionaire. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Kitu cha pili ni kwamba utukufu wa Mungu ni kuficha vitu. Utukufu wa Mungu ni kuficha vitu. Nataka urudie hiyo neno. Sema utukufu wa Mungu ni kuficha vitu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen.
Yaani hapa ni kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Biblia inaongea kwamba Mungu aliumba mwanamke na mwanaume. Ukisoma sasa pale kwenye mstari wa pili, kwenye sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, utaona sasa namna ambavyo Mungu alianza kuumba kila kitu mpaka akaumba Adamu, baadaye ndio akaja kumuumba Eva. Lakini hapa niko na kuongelea kwamba utukufu wa Mungu ni inafichwa, yani ni siri inafichwa ndani ya siri. Sasa wakati Mungu ameumba manyama, ameumba simba, ameumba tembo, ameumba mbuzi, ameumba ng'ombe, ameumba nyama zote. Yaani najua kwamba Mungu alikuwa ameumba viwili viwili, kama ni ng'ombe ameumba jike na dume, si ndio hivyo? Lakini Adamu Mungu alimweka peke yake kwanza, akamficha Eva. Sio kwamba Mungu alikuwa hajamuumba Eva. Katika mawazo ya Mungu huko mbinguni anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Anasema mwanzo Mungu aliumba mwanamume na mwanamke. Alafu huku mwanamke hatajwe tena, Mungu akaanza kuumba, alafu baadaye akaja kumuumba Adamu. Kwa namna nyingine Mungu alikuwa anamficha Eva. Kitu kizuri mara zote kwenye maisha ya mtu kinafichwa na hakifichwi mbali. Adamu, Biblia inasema Mungu sasa wakati amemficha Eva, iko kama alikuwa anaangalia angalia Adamu kama atajikomporte namna gani, kama ataishi namna gani. Akaja kuona sema, imeshindikana. Mungu akamlaza Adamu usingizi mzito sana. Wakati anamlaza Adamu, Mungu akawa anafanya sasa operation. Yule Eva ambaye Adamu yuko anamtafuta, kumbe yuko kwenye kifua chake, yuko kwenye ubavu wake. Mungu akamtoa akamuonyesha hapo mbele yake. Adamu alishtuka sema, wow, huyu ndio nyama ya nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu. Ina maana Adamu alikuwa anamtafuta mtu ambaye yuko ndani mwake. Haleluya. Niko natamani unielewe vizuri. Nasema hivi, ndani ya yule mtu kama Yesu Kristo ambaye alizaliwa kwenye nyumba ya kuchunga kondoo, lakini ndani yake Mungu alikuwa anaficha mfalme wa wafalme. Yule ambaye alikuwa anaishi kama mtumwa, ndani yake Mungu alikuwa anaficha waziri mkuu. Yule ambaye alikuwa anachunga kondoo, ndani yake Mungu anaficha ufalme. Yule ambaye ni yatima, hana mbele hana nyuma, yani hajui kama ataishia wapi, hana project yoyote, lakini ndani yake Mungu anaficha umalkia. Nataka niseme na mtu mmoja ya kwamba ile hali ngumu unayopitia, ile matatizo unayopitia, ule uchungu unaopitia, imeficha kitu kikubwa ambacho Mungu atatimiza kwenye maisha yako. Kwa hiyo niko nakwambia kwamba katika vyote challenge zote ambazo umezipitia hii mwaka 2022, umefichwa utukufu wako wa 2023. Unaweza kusema amen ya kweli kabisa. Haleluya. Kitu cha tatu, siri ya tatu ya mtu mwenye destiny kubwa ni Mungu, ni kwamba Mungu ana hatua zake ambazo lazima ukubali kuzipitia. Lakini hapa niko naeleza kwamba Mungu ana hatua ambazo lazima uzikubali kama unataka utimize destiny yako, kama unataka uishi mambo makubwa ambayo amekuandalia, lazima ukubali kupitia zile hatua ambazo zinatakiwa. Bwana asifiwe sana. Mungu wakati alianza kuumba ili amfanye mwanadamu atawale, ili amfanye mwanadamu amiliki, aongoze, kuna hatua ambazo Mungu alizipitia kwanza. Ndio Biblia inasema hapo mwanzo dunia ilikuwa tupu, haina kitu, ilikuwa giza. Siku ya kwanza Mungu akaanza kuumba, siku ya pili akaumba, siku ya tatu akaumba, siku ya nne, siku ya tano. Ilipofika siku ya tano amemaliza kazi zote, ameumba vitu vyote vyote vyote, ameshamaliza process zote. Ndio sasa Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Haleluya. Uko naelewa vizuri? Kuna vitu Mungu alifanya kwanza ili aje amlete mwanadamu mwenye kutawala. Kuna vitu lazima uvifanye kwanza ili ufikie pale kwenye unalotaga kila siku kwamba nina ndoto, nina ndoto. Kuna vitu lazima uvifanye kwanza.
Kuna hatua lazima uzipitie. Watu wengi tunashindwa kufika mahali ambapo Mungu anataka tufike sababu tunapenda ma shortcut, tunapenda njia fupi fupi. Unaona vijana wa leo, ukiona mtu yuko fasi fulani hivi, ukiona mtu ni mtu mzuri anatembea na gari yake, yuko na maisha yake mazuri, unatamani hata sema ningekuwa hata wewe. Ungekuwa yeye, unajua hatua ambazo alizipitia. Mtu mwenye destiny kubwa ni yule ambaye anapitia jangwani ili baadaye aende kutawala. Daudi ili awe mfalme, Daudi kwanza ili apigane na Goliath, ilibidi kwanza Mungu amwache kule shambani apigane na simba, apigane na dubu, ili akifika mbele za Goliath awe na ujasiri. Lakini kule ameshapitia mambo mengi sana. Akifika tu mbele ya Goliath alitupa tu kajiwe tu, pa Goliath chini. Sababu huku chini alipitia training ambayo sio ya mzaa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwa simba ili Goliath afe. Sema uwa kwanza simba kama unataka uwe Goliath. Lazima uchunge kondoo. Uchunge kwanza kondoo ili uwe mfalme. Yaani kuna watu hawana CV, unapendaga tu utoke chini. Mwingine ashafanya miaka 10 pale kwenye hiyo kampuni, wewe unapenda ufike leo ukue director. Wa wapi? Kubali kwanza kuchunga kondoo ili uwe mfalme. Haleluya. Biblia inasema hivi, ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo, Mungu atakupandisha kwa mambo makubwa. Yaani kama haujaweza kumanage kidogo tu ambacho uko nacho, haujaweza tu, yani wakikwambia tu congratulations kadogo tu leo, ya kana kupandisha kichwa, masikio inavuka kichwa, yani unaruka. Ile usiwaze kama ushafika sehemu. Kuna hatua nyingi ambazo unatakiwa zipitie, sababu kuna destiny kubwa ambayo inakusubiri. Kubali hizo hatua, kubali hizo hatua. Hakuna general ambaye alizaliwaga akiwa tu general. Umezaliwa, umeenda training, alafu unamaliza kule wanakufanya mara moja general. No, unaendaga hatua hatua, kaporal kama nini nini, sijui zile magrade, pa mwisho tu general. Sasa sisi wa leo unapendaga ulale, ukiamka yani wewe umekuwa Bill Gates. Wa wapi? Haleluya. Haleluya. Lazima tukubali kupitia hatua zote ambazo zinatakiwa. Hata mti ili utoe matunda, mti unazama kwanza, unapanda mbegu. Mbegu inafanya nini? Inaoza. Ikioza si unaweza sema ehe, hasara hii inapoteza. Lakini ikitoka kule inaanza kuota, inaanza kuota, inaanza kuota, ile kuoza, ile kuzama, kuoza ni vigumu sana watu kuikubali. Kupotea, kupotea. Kila mtu anapenda aonekane, kila mtu. Haleluya. Mungu atusaidie sana tukubali kupitia hatua zote ili Mungu yeye mwenyewe atufikishe kwenye destiny yetu. Amen. Nataka nimalizie tu kuambia kwamba Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Mungu si mwanadamu ambaye aseme neno alafu asilitimize. Anasema anakuwazia mawazo mema, mawazo ya baraka, mawazo ya amani. Tembea kila siku ukiamini ya kwamba na ukiweka kwenye kichwa chako ya kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliyefanya kazi siku 6, Mungu aliyeandaa kila kitu alafu akanileta mimi duniani, huyo Mungu hata niacha nibaki kama nilivyo. Imeshindikana mwaka huu, lakini ninaamini sababu Mungu amesema mawazo yake ananiwazia ni ya kunipa tumaini siku zangu za mwisho. Na mimi niko naelekea, niko naenda huko, ninaamini ya kwamba niko naelekea kwenye destiny yangu iliyo nzuri katika jina la Yesu. Tembea kila siku ukiwa na yule ujasiri na utaona uaminifu wa Mungu utatimia kwenye maisha yako. Haleluya. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki kama nilivyo. Nataka uimbe hii refrain kabisa ukiwa unakiri kwamba leo gisi niko leo, sema kesho tarehe 13, kesho ni 13, sitakuwa kama nilivyokuwa leo tarehe 12. Hii wiki ya jana ambayo imepita, tamka mbele za Mungu ya kwamba sitabaki kama nilivyokuwa jana.
Hallelujah.
Sema na imani, tamka maneno ya imani, tamka maneno ya imani. Sitabaki kama, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama,
Sitabaki.
God's time.